Je, imani yako iko wapi? Leo hii watu wengi ukiwauliza, je, unajiamini? Atakwambia najiamini. Lakini kesho utampata imani yake ameiweka kwa miungu fulani ama deities ama maroho fulani akiwa na imani pale. Ikiwa wewe umeweka imani yako kwa miungu fulani ama njia yoyote ile ambayo unatumia ukiamini kuwa hapa nikipata kuomba ama nikipata kufanya nini nitapata breakthrough, basi ujue umepeana nguvu zako zote pale, maana imani yako yote umeiweka nje, si ndani mwako tena. Umeiweka wapi? Nje. So hakikisha mahali unaweka imani yako kuwa mimi mtu huyu ama mimi deity hii ama njia hii itakusaidia kupata kuregesha, yani kupata kujifundisha kupata Mungu ndani. Na pia hiyo njia ambayo unainamia, hakikisha pia itaweza kukusaidia wakati matatizo yako yanakuja, uweze kujikomboa na kujisaidia. Chochote ambacho kiko out of you, yani nje yako, ni kiwe kama mwalimu wa kukufundisha jinsi ya kutackle matatizo yako hapa ardhini. Si wewe uende uipe maisha yako, uanze kuinamia, uanze kuililia, maana miungu huwa inatoa nini? Haikusaishi matatizo, inafunika hayo matatizo yako, alafu inakupa tu, unazidi kuwa tu kuona mema, kuona mema, alafu ukitaka kutoka kwenye hiyo kikundi inaachilia hiyo matatizo yako. So pata njia yenye unafata iwe inaweza kukusaidia kujisaisha, kujua tabu ikija unafanyaje, kujua unaendaje, yani iregeshe, ikuregeshe ndani mwako, upate kutafuta Mungu ndani mwako, si nje yako. Leo hii utapata kuna watu wanaamini miungu fulani, matatizo yanakuja yanampiga mpaka chini, hajielewi kwa sababu amejiachilia. Mungu yuko ndani mwake, anajaribu kumwongelesha, hasikii, yeye imani yake yote ameiweka kwa kitu fulani. Unamwambia hata mama, jaribu fanya hivi na hivi. Mungu wangu, na mtu huyu anaisha mpaka siku yenye anatoka kwa hii mwili, alafu anaanza kusumbua watu ni rohoni. Leo hii ukafungua macho ya rohoni utaona vituko vingi sana. Mtu anaanza kuja kugeuka pepo akisumbua walio hai. Nisaidie, nisaidie, vitu kama hivyo. Jaribu sana imani yako ama your faith iwe kwako wewe mwenyewe, isiwe nje yako. Leo hii hata hiyo imani mahali umeweka kwa hiyo chochote ambacho umeweka, hakikisha unajua ni kitu gani hiyo unaamini. Maana wengine wenu mkifunguliwa macho ya kiroho, mkiangalia vitu ambavyo mnaamini, nadhani mtakimbia ardhini hapa. Jaribu sana uangalie ni kitu gani ambacho kina, hata afadhali uamini mama yako aliyekuzaa, huyu aliyekutoa, ndiye akuwe kama deity yako, kwa sababu yeye anajua, amekubeba, ameelewa na kutoka katika njia gani. Jaribu kujiamini wewe mwenyewe, kila kitu kiko ndani. Chochote ambacho kiko third party outside, wacha kikufundishe ama kikuguide jinsi ya kupata Mungu ndani, bali si kukutoa katika alignment yako. Maana wengi wenu mmetoka katika alignment kwa kuaminia vitu ambavyo vililetwa, na vitu hivi ambavyo vililetwa watu walikuwa wanalipwa. Nakumbuka mida hiyo watu walikuwa wanalipwa kuingizwa kwa hizo vikundi na vitu ambavyo viko kwa sasa. Jaribu hata kujiamini. Wakati kitu kinakutoa katika roots zako, kinakwambia oh, uko yako ilikuwa hivi na hivi, basi hata huko mahali unaenda usidhani ni kuzuri, maana pia kule kuna generation yake na vituko vyake, na kila kitu kinaonekana kwa wazi. Jaribu pia kuangalia roots zake, ancestry yake inakaa vipi. Wewe unakataa mahali ulipotoka, hata kama generation yako walikuwa machizi, walikuwa ni wachawi, walikuwa ni nini, hiyo hiyo na hiyo hiyo uchawi walikutoa wewe. Ni wewe usaishe ili ulete generation yako katika mema, lakini si kuwaingiza katika tena miungu. Jaribu sana ujiamini, hiyo njia ambayo unatumia iwe ni kama fundisho kwako. Nilisema kuwa anything ambayo unapata outside of you, chukua ambacho unaweza, achilia ambacho hukiwezi. Hata mwalimu anapofundisha huwa unachukua kenye itaendana na wewe, kenye kiendana na wewe unakata kando. Si kila kitu una apply katika maisha yako. Every script ambayo inaandikwa na binadamu ni script ambayo ina kundi na ambalo ikifata hiyo script unapata inafunguka. Kumbuka tuko makundi 12 katika ardhi hii, na katika hizi makundi pia katika utatu wao kuna utofauti tofauti. Pia katika bachati yao unapata kuna utofauti tofauti, hatufanani sote. So katika script ambayo mtu anaanzisha ama advice ama chochote kile, chukua moja mbili ambayo inaweza kukusaidia songa mbele, na hizi ambazo hazina maana achilia. Hata iwe ni wapi, hata ni malango gani, hata ni wapi, ukiingia uone kabisa hapa endani nao na kuna watu wanapokea kupitia pale ama watu wanafunguka kupitia pale na we haiendi, tafuta mahali penye unaendana nawe. Wacha kufikiria vile watu watakuhukumu, vile huyu atasema nini, huyu atasema nini. Watu hawataenda nawe kaburini, hawajui ulikuja ardhini huku masaa gani, hawajui wakati mamako na babako walikuwa katika nini shughuli zao walikupata masaa gani, na ulikuwa purpose yako ni gani. So In as much as kuna a lot of tools za kuongelelea purpose yako na vitu vingi sana, lakini anything out of you wacha ikupe tu yani ikusaidie kujiregesha ndani, lakini si kujitoa ama kutoka into alignment. You are of course complete in God's eyes. Ndio maana soul yako inapumua ndani mwako. The moment your soul inatoka ndani mwako, it means your work is done or you are out of alignment. Jaribu kujichunguza sana.